Mumeingia makundi na siku ya Jumamosi mnaingia uwanjani kukiputa na FAR Rabat. Unalionaje kundi lenu? Unahofia chochote kana kwamba kuona kabisa hapa ndio utakuwa mwisho wetu, au mnaona kabisa kwamba ili kundi ni la kiume na tutashinda kiume na tutafika mbali zaidi?
Ehe, kwanza hapo sasa nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja. Katika makundi yote, kundi la Yanga ndo kundi la kifo na kundi la kiume. Kwa sababu wamekutana ile wale walivyokuwa wanapanga zile poti wakasema huyu Yanga tukimweka na sijui stage Marieni sijui nani, watafika hadi finali hao. Hawa tuweke na wakubwa. Tukamchukua Al Ahly ukamweka FAR Rabat, yani ile miamba miamba wa Arabu hao tukimweka na Mswahili mmoja atapigwa hata 8 huko. Tukamchukua tukamweka pale. Tangia 2020 mpaka leo Al Ahly hajawahi kushinda uwanja wa Mkapa au uwanja Dar es Salaam, hajawahi kumfunga Yanga tangia 2020. Tangia 2000, nakupa takwimu hizo. Tangia 2020.
Inakupa nguvu hiyo.
FAR Rabat hatujawahi kucheza naye, lakini kuna linki zile FAR Rabat yuko chini yetu. JS Kabylie bado yuko na yuko chini yetu. Hawana uwezo wa kutufunga sisi home and nyumbani na ugenini, hawana uwezo huo. Na Al Ahly sisi tunaona atatusumbua kidogo kwa mbali Al Ahly, lakini ule FAR Rabat na kuhakikishia tena mechi tumezipeleka Unguja. Unguja kutoki mtu. Mara ya mwisho tumeshinda goli 6 kule. Tumemfunga yule timu ya Ethiopia goli 6. Mara ya mwisho. Tunaenda kucheza Jumamosi na FAR Rabat, na kuhakikishia ndugu mwandishi, akikoswa 2 FAR Rabat anakufa. Jumamosi FAR Rabat, na hii naomba uikae kama risiti. FAR Rabat anakufa, Al Ahly anakufa, JS Kabylie anakufa, uwanja wa Amani. Wale wote washakufa, bado kuzikwa tu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wale FAR Rabat, yule Al Ahly, JS Kabylie, wale washakufa. Mimi niwaambie wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga, jiandaeni kwenda Zanzibar, kwenda kushangilia. Hii ndio timu yetu.
Hamuendi kupata hasara.
Hatuwezi kupata hasara. Hii ndio timu yetu. Hii ndio timu tulioichagua sisi, na sisi tumehamia kule kwa mikakati maalumu.
Majirani wa hasimu wa Young Africa ambao ni Simba Sport Club, mashabiki wengi sana wanasema huu ndo mwisho wao Yanga. Tunawajua makoko na matando. Haya mambo ya kimataifa watu wachie, sisi ndo wazoefu wa hizi kazi. Unawajibu vipi wewe ukiwa kama mtani wao?
Fainali ya CAF ya Confederation, wao ndo mabingwa mashindano ya kimataifa. Sisi tumeanza kufika fainali. Ushanifahamu? Sisi ndo tunaongoza njia. Tukikutana nao sisi tunawafunga mara nyingi. Wao kwa hiyo sisi hawatuwezi. Wakisema eti watu waache kimataifa, fainali tumeanza kucheza sisi ya kombe hili la CAF, wao robo robo zingefika hata 100 bila kufika sisi fainali, sisi tumewafungulia njia. Umeona? Sisi ndo watu wa kufungua njia kwenye mashindano ya kimataifa. Sisi tumefika fainali 2023 tarehe 3 mwezi wa tarehe 8 mwezi wa 3. Tumefika fainali na bado ilikuwa hivi kuchukombe kuleta hapa na helikopta. Ingekuwa hatari she.
Kombe kuleta hapa.
Ningekuwa hatari, tuko tumejiandaa. Na kwa nini tumehama uwanja huu? Nikwambie, nikupe siri, usimwambie mtu. Nikwambie.
Kwa nini mmehama uwanja huu?
Zima maiki. Yaani uwanja huu tumehama kwa sababu pale ndugu zetu kinyankela kimezidi.
Kinyankela kimezidi.
Kinyankela kimezidi.
Kinyankela kina maana gani kile?
Kinyankela uchawi. Wao uchawi umezidi. Sasa tumewachia ule uwanja. Wakifungwa, wakitoa sare kama mechi ya mwisho, wasije wakasingizia kwamba Yanga walianza kucheza, si nini, wakifungwa kimpango. Si tupo Unguja.
Semaji anasema kuwa mmekimbia ule uwanja kwa sababu ule uwanja ni ulijengwa maalum kwa ajili ya Simba tu kupata matokeo, na nyinyi ndio maana mmekimbia. Mnaona kabisa hata kama ikitokea mmeutumia ule uwanja wa Benjamin Mkapa hamtopata matokeo, na ndio maana mkakimbilia Zanzibar. Na anasema kuwa uwanja ule ni mgumu kwa timu nyingine, lakini kwa Simba ni uwanja mwepesi sana.
Katika timu za Tanzania, ndugu mwandishi, katika timu za Tanzania ambazo zimeanza kutia aibu kwenye mashindano ya kimataifa ni Simba. Simba katolewa pale pale na wa Botswana Makilikili. Wametolewa mara mbili, wametolewa na timu ya nini ule nani wa Msumbiji, wametolewa mara mbili. Simba wametolewa hapa. Simba ule uwanja ndo wanagundu nao. Simba mara ya mwisho hii anaingia makundi, hii hapa hii anaingia makundi. Hajapata goli hata moja, ila mama kakosa pale. Yanga kapiga 2-0 pale. Ushanifahamu?
Sisi tumecheza ule uwanja, sisi ndio watu wa kwanza kucheza fainali uwanja wa Mkapa, fainali ya Kafu, fainali ya Kafu. Sisi tumewafunga watu pale fainali ya Kafu, tumecheza fainali ya Kafu. Simba ameenda kucheza Unguja huko, wamefeli huko, wametoka sare na kombe liko uwanjani, wamerudishwa huko. Si hatujaukimbia uwanja. Uwanja wetu na uwanja wa serikali. Kwanza ukisema wanaokimbia mimi nawashangaa. Ule uwanja viti vyote vile njano na kijani. Ule uwanja ni wa Yanga. Sema tu
Ila mmezidiwa Kinyankela.
Kinyankela, hao ndugu zetu Kinyankela wamezidi Simba Kinyankela. Kule mimi nakuhakikishia Unguja, kule nenda kushinda mechi zote tatu. Tunashinda mechi zote tatu tena vizuri tu. Na hapa tunapoachia wao hapa. Hatutaki kusema sui nini. Hicho Kinyankela sisi ndio tunakijua, tutafanya huku na huku. Ushanifahamu? Tutafanya huku na huku. Sasa sisi tunajiandaa kwenda kupata matokeo. Tunajiandaa kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi ndugu mwandishi. Ndugu, usiwe na wasiwasi ndugu mwandishi, sisi tunaenda kupata matokeo Unguja na hawa Kinyankela tumewakimbia wao.
Mpemba wa Yanga.
Ushani.
Hii Kinyankela ukiongea na shabiki wa Simba anakuambia kuwa uwanja Mkapa Yanga akianza anaharibu. Akiharibu Yanga maana kuwa ametia gundu, Simba naye anaweza kaharibu. Akianza Simba, Yanga pia anasema kuwa uwanja kama kaanza Simba kaharibu, basi Yanga lazima naye ataharibu. Hii inakuwaje? Kwa nini imani hii inajijenga kwa hizi timu mbili Simba na Yanga?
Yaani ndugu mwandishi, hizo propaganda tu. Tena zina mpango wote. Sisi tushacheza pale, Simba wameanza pale, hatujapata matokeo. Simba wameanza kucheza wao, sisi tumerudi tumecheza kesho yake, hatujapata matokeo. Mbona sisi hatusemi kwamba wao wakianza kuna nini, si kuna nini? Wao wanajua kabisa Yanga Afrika ndio timu kubwa. Wakianza Yanga na tungeanza sisi pale uwanja wa Taifa, mechi ingekuwa imeisha siku ile ile. Siku ya pili watu wasingekuja uwanjani. Tumeachia uwanja kwa ajili wao wapate matokeo, wapate washabiki. Sisi tumeenda kule, kila mtu ashinde mechi zake, hizi mechi za makundi, kila mtu anapata pointi 3 nyumbani, kila mtu ashinde huku ashinde. Kwa nini Azam tumeenda Zanzibar, Singida tumeenda Zanzibar, Yanga wameenda Zanzibar? Wao wamebaki peke yao tu kama majini. Kuwezekani wao wachawi, tumewakimbia na mambo mengi. Tumewakimbia na mambo mengi. Wao wachawi. Ule uwanja hatujawahi kusema eti wao wetu tumewakimbia wao au si tukianza wao ndio wapate matokeo. Hizo imani ambazo hazina mpango wote. Na sisi tuenda kupata matokeo tarehe Jumamosi, tuenda kupata matokeo, wao wanafungwa, wafunguliwa mbali.
Jumapili unamaanisha kwamba wao
Hawapati matokeo pale Jumapili. Na tumewachia uwanja. Hawapati matokeo, tutakuja kuniambia na hii risiti yake. Jumapili hapa Jumamosi Yanga wanashinda, Jumapili Simba anatoa sare au wanafungwa uwanja.
nukta tuweke nukta hapo.